Maombezi ya Mtakatifu Josefu wa Cupertino wafanye vizuri katika masomo na mitihani yao, imeombwa na mama yao. Kumshukuru Mungu kwa kupitia maombezi ya Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu wa Cupertino na Mtakatifu Padre Pio kwa kupata matokeo mazuri, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wema na wenye upendo na wanaoonyesha ushirikiano kwao, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Padre Pio kumponya mama yake mkubwa, imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea mzaliwa wao wa kwanza, Mungu akamuongoze katika masomo yake na akafikie kile anachokitamani, imeombwa na wazazi wake. Familia ya ndugu Angelinus Christopher Saki inamwombea kwa Mungu kijana wao Emmanuel Angelinus Saki amjalie Roho Mtakatifu ili amsimamie na kumwongoza katika mitihani yake ya kidato cha sita itakayoanza tarehe 4 mwezi wa 5 hadi tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2026. Familia ya Valence Mlai inaombea wanafunzi wote walioko mashuleni afya njema na masomo mema. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu wanamwombea Mama Yusta Thomas Mlai, Mwenyezi Mungu amjalie uponyaji wa haraka katika ugonjwa wake, imeombwa na familia ya Valence Mlai. Kuombea marehemu wote wa ukoo wa Mlai, Soka na Mosha. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na wajalie pumziko la amani mbinguni, imeombwa na familia ya Valence Mlai. Kuombea marehemu Joseph Mligo na Elita Mligo wapumzike kwa amani, imeombwa na watoto wao. Kuwaombea marehemu Jeni Bernard Makowo na Leontina Fungameza. Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao na wajalie pumziko la amani, imeombwa na watoto wa mafundisho ya Komea ya kwanza. Kumwombea marehemu Helena Rubike, Mungu ampumzishe kwa amani, imeombwa na mtoto wake. Kuombea marehemu Jule Mzee Safari, Raymond Masomola, Kevin Pius, Raymond Wakeja na Shari Fredi. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele na wasamehe makosa yao.
Basi ndugu zangu, baada ya nia hizo za misa, ninarudia tena kwamba siku ya leo tumebarikiwa kuwa na watoto 139 watakaopata sakramenti ya Komunyo ya kwanza na watoto 60 watakaobatizwa. Ni siku ya kipekee, Dominika ya pili ya Pasaka, ambayo pia ni Dominika ya Mungu, Dominika ya huruma ya Mungu. Niwalike sasa tuanze ibada hii kwa kujuta dhambi zetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe unaamsha imani ya taifa lako takatifu katika kurudia kila mwaka kwa sikukuu ya Pasaka, tunakuomba uongoze neema uliyotujalia, ili wote watambue kwa uelewa sahihi thamani kuu ya ubatizo uliotakasa na Roho aliyewazaa upya na damu iliyowakomboa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
Akasimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye kisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa." Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 8 wanafunzi walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Leta hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki." Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Jeriko, Jeriko. Naomba tuketi. Tunapoadhimisha Dominika ya pili ya Pasaka, pia tunaita Dominika ya huruma ya Mungu. Kuna sababu nyingi za kuita Dominika ya huruma ya Mungu. Tangu tulipoadhimisha Dominika ile ya Pasaka, kwa siku 8 tangu Dominika ile ya Pasaka mpaka leo tunaziita siku 8 za Oktava ya Pasaka. Ni siku ambazo kuna nyimbo mbili kuu huwa tunaziimba kwa shangwe na shauku kubwa. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa Sekwensia, tunauimba kila siku, kila ibada lazima uimbe huo wimbo kwa muda wa siku 8. Wimbo wa Sekwensia una sifa moja, ni wimbo ambao ukiuimba kama kuna mashaka mashaka ndani yake kwamba sasa katika Mungu nani nishtakie ufuto, wengine nasema ni malaika, wengine nasema reso na nini. Ni wimbo ambao una mashaka mashaka. Lakini pia katika siku hizo 8 tunaimba wimbo wa Haleluya, ikiwa ni wimbo wa ushindi. Na masomo ya Ni masomo ambayo yana kitu kimoja cha msingi sana. Ni masomo ambayo hasa Injili, kila ukisoma Injili ya hizi siku 8 utakuta Yesu anawatokea mitume wake kwa muonekano tofauti tofauti. Siku ya kwanza kabisa, wakati wale wanawake wanaenda kaburini, wakiwa njiani wanajiuliza ni nani atakayefungulia ile jiwe. Walipokaribia walikuta kwanza jiwe limefunguliwa, limeondolewa katika mlango ule wa kaburi. Lakini sio hivyo tu, wakakuta kijana mmoja pembeni, wakadhani ya kuwa kijana yule ni mtunza bustani. Lakini baadaye kijana yule akawapasha habari. Na sio hivyo tu, siku nyingine pia kuta kwamba kijana yule waliyemdhani kwamba ni mtunza bustani akawa ni Yesu mwenyewe. Siku ile ile, kwa sababu mitume sasa wamekata tamaa kwamba sasa huyu Yesu ashakufa na tulikuwa matumaini mengi na yeye, walikuwa wameweka nguvu zao zote kwake na hawana matumaini mengine, kwa sababu sasa kwanza ameteswa, amesulubiwa na amekufa kifo cha aibu. Kwa hiyo wakawa wamekata kabisa tamaa na kupoteza mwelekeo katika maisha. Basi wakati ule ule wanafunzi wengine walikuwa wanarudi mashambani, kusema kwamba walikuwa wanaelekea Emmaus. Katika njiani wakiwa wanazungumza habari za huyu Yesu aliyeteswa na kusulubiwa, ambao wao walidhani ya kwamba ndiye Kristu aliyekuja kuokoa Israeli, wakakutana na mtu mmoja wakidhani ya kuwa ni mpita njia, akawa akizungumza nao, akawa hatua, na mwisho kabisa jioni ile wakagundua kwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe akizungumza nao wakati wa kuumega mkate. Lakini ukisoma vizuri, ukisoma masomo ya wiki hiyo, utagundua kwamba pia Petro aliwaalika wanafunzi wenzake waende kuvua, warudi katika kazi zao sasa, kwa sababu mshamuona Yesu ashakufa, ashasulubiwa, kifo cha aibu, turudi tukafanye kazi zetu za kawaida. Kwa hiyo wakaenda kuvua, na usiku mzima walikuwa hawakupata chochote kile. Ilikuwa ni somo la jana kama sikosei, hawakupata chochote kile juzi. Na Yesu asubuhi akawatokea, akawaambia akiwa ufukweni, mtupe jarife upande huo wa kushoto. Na walipofanya hivyo, walivua wengi kwa samaki wengi, wasema kwamba alikuwa samaki 150. Lakini lengo la masomo haya wiki nzima, Yesu akiwa anatokea mitume, lengo lake ni nini? Ni kwamba basi ndugu zangu, Yesu alifufuka kwa ajili ya kila mtu bila ubaguzi. Na ndio maana saa nyingine walimuona kama mtunza bustani, saa nyingine kama mpita njia, saa nyingine kama mtu huko ufukweni. Lakini kila akiwatokea alikuwa na sifa moja. Wengi wao walikuwa washakata tamaa, kwanza kabisa kwa sababu alimsaliti. Cha pili, kwa sababu sasa amekufa kifo cha aibu na ilionekana kwamba amepotea njia. Wengine dhamira zinawasuta kwamba hata katika mateso yale Yesu kuteswa hakuna hata mmoja ambaye alimfuata, wakiachilia mbali Yohani Mwinjili. Kwa hiyo wengine dhamira zilikuwa zinawasuta, lakini kila akiwa akiwatokea Yesu alikuwa anasema neno moja la msingi sana, kwamba amani iwe kwenu. Kila akikutana nao katika hofu ile, katika mashaka yale, katika dhamira zile zikiwasuta, Yesu alikuwa anawaambia amani iwe kwenu. Ndugu zangu, Yesu aliyefufuka hana mpaka. Yesu amefufuka kwa ajili ya kila mtu, na Yesu aliyefufuka hana mpaka hata katika hali ya dhambi, hata katika hali ya mashaka. Yesu amefufuka kwa ajili yetu. Na ndio maana hata hawa mitume wakati ule walikuwa wanajificha kwa hofu wakiwa wamemsaliti huyu Yesu, akiwatokea hakuwa anawakumbusha waliomfanyia Yesu. Akiwatokea anawaambia amani iwe kwenu. Ukisoma vizuri, hakuna hata sehemu moja aliwakumbusha kwamba wewe ulinisaliti, wewe ulikimbia, wewe ulifanya hiki. Hakuna hata sehemu moja. Kila akiwatokea alikuwa anakuja na neno moja la msingi, amani iwe kwenu. Na hii yote inaonyesha kwamba huruma ya Kristo haina mipaka. Haijalishi umemkosea kiasi gani, Yesu amekuja kwa ajili yetu, aliteswa, akafa na amefufuka kwa ajili yetu, hahesabu maovu yetu. Na ndio maana hakuwa hata siku moja akiwakumbusha wale mitume waliomsaliti na kumkimbia kwamba walichomfanyia, isipokuwa amani.
Leo hii ni hulka ya binadamu. Binadamu yote ule anapenda kuhurumiwa, na sifa ya Mungu huwa ana sifa ya kutohurumia. Binadamu kila akifanya kosa anapenda aonewe huruma, anapenda asamehewe. Ndio hulka ya binadamu. Lakini pia binadamu huyo huyo huwa ni mgumu sana kwenye kusamehe, kwamba yeye sifa yake anapenda kuhurumiwa na kusamehewa. Lakini binadamu huyo huyo ni binadamu wa kipekee, kwamba yeye anapenda kusamehewa na kuhurumiwa, lakini ni tofauti. Ndio maana ukimkosea mara kwa mara, cha kwanza utaona wewe anakuhesabia yale uliyomkosea, na ndio hapo atakwambia siwezi kusamehe. Leo hii ndugu zangu, tunakumbushwa kwamba Yesu alipokuwa akiwatokea mitume, na ukisoma sehemu ya pili Injili ya leo, Tomaso ambaye alikuwa na mashaka makubwa kwamba ni kweli Yesu amefufuka, Yesu alimwambia ni mimi, na akamwambia njoo uangalie mikono yangu, uangalie ubavu wangu na uangalie kila kitu. Yesu alikuja na mwili mpya, kwamba mwili ni ule ule, lakini ule utu wa zamani aliuvua akavaa mwili mpya wa ufufuko. Leo hii sisi pia tunakumbushwa kwamba Dominika hii ya huruma ya Mungu tunapaswa kuvaa mwili wa ufufuko, mwili ule ule, lakini mwili wa ufufuko, mwili wa huruma. Tuwe na uwezo wa kusamehe ndugu zetu. Saa nyingine unaona vinyongo, mtu ana kinyongo, vinyongo na vinyongo na vinyongo ambao haviishi. Lakini mtu huyo huyo ambaye amebeba vinyongo, ana madukuduku mengi, ambaye pia ni huyo huyo kila wakati anaomba huruma ya Mungu na msamaha. Naomba leo hii tuvae huyu Kristo aliyefufuka na mwili mpya, Kristo ambaye huwa hatuhesabii tulichokifanya, hatukumbushi ambacho tumekifanya. Dominika hii watoto hawa 139 watapokea komunyo ya kwanza, wakimpokea Kristo kwa mara ya kwanza, ambaye atakaa nao, ambaye tunaimba nao wimbo ule wa ushindi. Lakini pia vile vile tutabatiza watoto 60, tukiashiria kwamba basi watoto hawa Kristo peke yake ndio Mungu wao, Kristo peke yake ndio mfalme wao. Na sisi pia tukumbushe wazazi na wasimamizi kwamba huyu Kristo aliyefufuka basi akae nasi katika maisha yetu. Tuwe watu wa kuweza kuachia na kusamehe, tuwe watu wa huruma kama Kristo aliyefufuka akituonyesha mfano bora. Na cha msingi sana, Yesu ametuletea amani. Kila akija akiwa alipokuwa anaingia kwa siku hizi 8, alikuwa anatukumbusha kwamba amani iwe kwenu. Basi mimi pia ndugu zangu niwatangazie na kukumbusha kwamba amani iwe kwenu. Sisi ni wana wa ufufuko. Sisi Yesu amefufuka kwa ajili yetu, na ndio maana tulikuwa tukiimba haleluya kwa shangwe